Once again, kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, napenda kusema asanteni sana, na tunaomba mjue kwamba hatuwachukulii poa. Sisi kwetu nyie ni watu muhimu sana, mnatusaidia kufanya tu exist. Lakini pia ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa wadau wetu wa tasnia. Nimeona sura mbalimbali hapa na tutapeana introduction baadaye, lakini pia na nyie asanteni kwa sababu uwepo wetu hatuna lolote sisi. Kama ingekuwa sio nyie, isingekuwa nyie kuwaburudisha watu kwenye skrini zao majumbani mwao, mimi, Grace, mtu mwingine yote tukizungumza hapa hatuna mpya, hatuna lolote. Kwa hiyo asanteni sana, na kwa sababu ni habari naruka sehemu nyingine live, nitakuwa sio mwema kwenye kutoa shukrani hizi bila kutaja serikali yetu. Sisi tunashukuru sana serikali hii kwa sababu imetengeneza mazingira wezeshi ya kutuwezesha sisi kufanya biashara zetu, lakini hata tunapopanga mipango yetu kama mipango hii ambayo tunakuja kuizungumza leo, inawezekana kwa sababu wizara, idara za serikali pamoja na viongozi kwenye section yetu wanatupa miongozo, wanatusaidia, wanatupa ushirikiano mkubwa, ndio maana mambo yanawezekana. Kiswahili ni kigumu. Sasa baada ya kutoa shukrani, ningependa kama nitoe ka historia kafupi kidogo. Nafikiri mnafahamu ukizungumza MultiChoice huwezi kuacha kuzungumza DStv. Na siku hizi ukizungumza MultiChoice huwezi kuacha kuzungumza Showmax. Na siku hizi ukizungumza MultiChoice huwezi kuacha kuzungumza DStv Stream. Kwa wale ambao hawafahamu, kampuni yetu ya MultiChoice inazo product tatu sasa MultiChoice Tanzania. Kuna DStv ambayo unaipata kwa kutumia dish, decoder pamoja na smart card yako ambayo imewekwa kwenye decoder, na unapata zaidi ya chaneli 200 pale utakapokuwa umelipia subscription yako. Una flexibility kubwa sana ya kuchagua kifurushi gani ambacho unakitaka wewe. Kuna vifurushi vya kila aina ambavyo kila Mtanzania popote pale anaweza kupata burudani hii. Lakini mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 11, 25, 24 mwezi wa 11 tulizindua product yetu nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Showmax, ambayo ni streaming service ambayo inapatikana pia kwa urahisi zaidi, kwa sababu hii hauhitaji dishi, hauhitaji decoder. Wewe kwa kutumia kifaa chako smartphone au smart TV, smart gadget, ukidownload application ya Showmax, kupita kule kwenye tovuti ya showmax.com, fanya registration, una uwezo wa kuchagua package yoyote unayotaka na utaweza kustream pale utakapokuwa na internet popote pale ulipo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wigo wa watu ambayo wanaweza kuenjoy matunda ya kazi inayofanywa na MultiChoice umekuwa mkubwa sana, kwa sababu sasa ukizungumzia watu wenye smartphone ni millions. Ukizungumzia in terms of subscription hizi za Showmax even more affordable. Ndani ya shilingi 10,000, nafikiri 9,800, unaweza kupata Premier League yote, kitu ambacho zamani ilikuwa ni ndoto. Na product yetu ya tatu ni DStv Stream. DStv Stream pia ni streaming service, lakini maana yake mteja yoyote ambaye yeye hataki dishi, hataki decoder, anataka aidha angalie kwenye TV yake au angalie kwenye simu yake, basi ana uwezo wa kusubscribe DSTV na akalipa subscription na akachagua vifurushi vyote kama ambavyo unachagua ukiwa na dish na decoder, lakini hivyo kwa kutumia kifaa chake bila kuwa na mambo ya decoder, sijui cable zifungwe wapi na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kwanza nataka tuwekane sawa hapa, maana naona mtakuwa mnaona matangazo hapo Showmax na nini, kwa hiyo tuwe pamoja. Of course, Showmax tulilaunch tukiwa na partner ambaye ni Vodacom. Hii ni kwa sababu tulitaka kwanza watu waweze kuwa na urahisi ule wa bando, kwa sababu kwenye kustream lazima uwe na bando. Lakini cha pili, tulitaka kuzungumza na wateja tayari ambao wana vifaa ambavyo vinaweza kuwa compatible na Showmax. Baada ya kusema haya, naomba pia kwanza tuwapigie makofi MultiChoice jamani. Wameleta hizo bidhaa zote tatu kweli kwa sababu ya flexibility. Sasa naomba niguse kwenye upande wa Mnet, Maisha Magic Bongo. Jamani, nafikiri hakuna mtu ambaye hafahamu kwamba maisha yetu sisi kama Watanzania wa Afrika yamebadilika sana baada ya uwepo wa channel za Mnet, kwa maana zile Maisha Magic. Specifically kwa sisi Maisha Magic Bongo. Kampuni ya MultiChoice imeendelea kuinvest kiasi kikubwa sana mwaka baada ya mwaka kuhakikisha productions zinazofanyika pale zinakuwa za kiwango cha juu. Tumeshasahau kwamba zamani jini alikuwa anasimama barabarani anaangalia gari kulia, kushoto hakuna, anavuka barabara. Storylines za siku hizi ni proper, almost real quality, fantastic audio, haya mambo ya color grading, kila kitu. Yote ni kwa sababu ya investment ambayo imekuwa ikifanywa na MultiChoice. Lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa ndio the best storytellers wa stori zetu za Kitanzania, hadithi zetu ambazo tunajivunia nazo, mambo yetu ambayo tunaishi nayo yanayotuzunguka. Ukitaka kuyapata vizuri, angalia Maisha Magic Bongo. Kuna shows pale ni household names, yaani mtu unakutana naye barabarani ana haraka ya kuwahi asikose jua kali yake kumwangalia Queen na Regina. Kuna mtu anakimbia mbio asikose kumsikiliza yule Ali B ambaye alikuwa anamjua tu kama DJ Ali B, lakini anaenda kumuona kwenye Asumani kipindi chake. Tupige makofi kwa Mungu. Hii imekuwa ni kawaida kusupport vipaji, kuhakikisha watu wetu wanafurahi, na kwa kiasi kikubwa nyumba zetu zimekuwa na amani sana, kwa sababu hamna kitu kizuri kama baba, mama, watoto baada ya kazi na mizunguko, mnakaa nyumbani, mnaangalia show pamoja, mnaanza kutoa comment zenu, huyu anamsupport huyu, huyu anampinga yule, lakini mwisho wa siku kunakuwa na amani, kunakuwa kuna fikra hiyo. Yote hii ni kwa sababu Mnet imeendelea kuamini kwenye vipaji vya watu wetu, imeendelea kuinvest, kuipenda Tanzania na kuhakikisha tunafanikiwa. Mpaka mafunzo yamekuwa yakitolewa, mpaka mambo mengi sana, including not to mention the MultiChoice Talent Factory ambayo imekuwa ikitoa watu peleka kwenda kusoma ili ujuzi uweze kuongezeka. Kwa kiasi kikubwa industry ya filamu imekuwa tenfold kwa sababu ya uwepo wa Mnet. Ndiyo maana siku ya leo tuko hapa tena kuzindua kampeni yetu. Nasema Grace kwamba sisi huwa tuna Kampeni mbalimbali. Mwanzoni mwa mwaka ambao mwaka wetu sisi unaanza mwezi huu wa 4, tunazindua kampeni yetu ambayo kwa kawaida huwa ni local content. Purely brand campaign, lakini tumefuse kwa kiasi kikubwa kwa umuhimu wake kwenye local content, kwa sababu tunaamini local content inawagusa watu wengi, inawafurahisha watu wengi, inawaongezea kipato watu wengi. Tumewekeza nguvu kubwa hapa, na leo tuko kwa ajili ya kufanya kitu hicho hicho. Lakini inapofika mwezi wa 7 huku wa 8 tunakwenda kwenye football season, itakapofika mwezi wa 11 tunakwenda kwenye festive ambao ni kawaida. Inapofika mwishoni mwa mwaka, mwezi wa kwanza tunapanda ni kupandisha, ambayo nayo imekuwa ni kawaida. Yote hii ni commitment kwetu, kwa wateja wetu. Stories ambazo tunaziona kwenye Maisha Magic Bongo zinaonekana kwenye nchi zaidi ya 54 Afrika. Kwa hiyo msije mkawa mnawaona hawa kina Wolper, mnawaona kina Martin Kadinda na wachukulia poa. Hawa mabwana wanaonekana 54 countries kwa sababu ya uwepo wao kwenye Maisha Magic Bongo. Yote haya naeleza ni kwenye kucement jinsi ambavyo Maisha Magic Bongo imeweza kuinvest na kurevolutionize hii industry yetu, kuitangaza nchi yetu, culture yetu, pamoja na kucreate hawa mastaa na macelebrity ambao tunawaona. Na ndio maana siku ya leo tunazindua kampeni yetu hii mpya ambayo itaanza rasmi leo, ambayo itajulikana sasa kwa jina la Wafalme wa Loko. Naomba wote tuseme wafalme, wafalme wa Loko. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, bila kupinga, Mnet ndani ya Mnet ikituletea Maisha Magic Bongo ndani ya DSTV channel namba 160. Hapa ndio tumeweza kuwaona the queens and kings wa masuala ya local content. Wafalme wote wanapatikana humu ndani. Kama wewe hauko humu ndani, basi wewe bado hujakuwa mfalme. Nenda kamwambie na mwingine, ili uwe mfalme lazima uwe ndani ya Maisha Magic Bongo namba 160. Na hatuseme tu wafalme wa loko, tunasema wafalme wa loko, usikanyage waya. Don't change that dial. Ikiwa ndani ya channel namba 160, asikuvuruge mtu utoke uende ukaangalie vitu vingine. Baki hapo hapo kwenye channel namba 160. Sasa ili kampeni yetu iwe nzuri na ipendeze, safari hii inakuja na vitu vingine vipya. Kama kawaida sisi huwa tunaongeza mambo, kwa hiyo tunaenda kuintroduce show nyingine mpya. So kuanzia tarehe 25 mwezi huu tunaenda kuintroduce show nyingine mpya, imejaa wakali, yaani wale wafalme kama tulivyosema hapo kwenye wafalme wa loko. Itajulikana kwa jina la The Makeover. The Makeover ni kitu kipya kabisa. Tumezoea kuona show za mambo ya aina fulani. Hapa hili inaenda kuwa shindano, shindano la mambo ya urembo. Naona na mimi nitafanyiwa makeover sasa. Niko tayari. Na Watakaoliendesha hili jambo ni watu mashuhuri kwenye hii industry. Industry hiyo ya urembo, lakini industry kwa maana ya film. Sasa wametujia na kitu hicho, na ningependa kabla sijaendelea na hadithi zangu nyingi nimkaribishe producer Jerry, alafu atawaita sasa kina Wolper, kina Martin na wengine wote waje hapa atupe ka brief kadogo, alafu tuendelee. Karibu. Makofi basi wakati anapotoka.
Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Habari za asubuhi. As Baraka alivyosema, naitwa Gary, ni producer wa kipindi cha The Makeover. Ni show mpya kabisa kwa Tanzania. I think ni show ambazo hatujawahi kuziona kabisa kwa upande huu wa Africa, especially Tanzania. So nisingependa niseme mengi sana as a producer, na tamani the faces wa hiko kipindi wapande hapa juu ili wao waweze kuitambulisha rasmi hii show. Ni kitu kikubwa sana na natamani watu wote mpate kukielewa na kukijua kwa undani zaidi na mkae mkao wa kula kukisubiria. So I would like to welcome Annie ambaye ndio host wa hiyo show ili aweze kukaribisha watu wengine wote. So Annie, karibu sana.
Makofi kwa nani jamani?
Okay, habari za wakati huu? Mko salama kabisa. Mimi naitwa Annie Independent, kwa wale ambao hamnifahamu, ni mtangazaji wa vipindi vya radio pamoja na television. But kwenye huu msimu mpya ambao tunauita Wafalme wa Loko, cha kwanza niseme shukrani zangu nyingi sana kwa timu ya DSTV na MultiChoice. I'm happy to be here. But shukrani zangu nyingi sana kwa timu ya The Makeover ikiongozwa na Jerry pamoja na Alma pale kwa kunifanya mimi niwepo hapa. But ili kuweza kuwakaribisha timu yangu, naomba nianze kusema kwamba DSTV wanafahamika sana kwenye mambo ya michezo, na sisi tunaleta rasmi kabumbu la brush na powder. Let me hear you say, kabumbu la nini? Yeah. And turudie tena, kabumbu la nini?
Brush and powder.
Yeah, I like that. So, timu yangu tafadhali njoo, but make sure tunaendelea na ile E for energy. E for what? Yeah, I like that. Woo! You can see the energy, eh? Wanataka kuangusha hadi hii stage hapa. Jamani, a round of applause for this team. So, nikurudishie wewe au mimi niendelee?
Hapa uwanja wako. Kwanza mimi nimeshasema wewe mtangazaji, mimi naongelea tena.
Oh. Okay, basi kwa heshima na taadhima, huyu dada mnayemwona hapa mwili ni mdogo, lakini akili zake ni nyingi sana, kwa sababu she is the brain ya The Makeover. And sisi tunamuita Madam CEO. Chief Judge. Alma, muda wako.
Alma usilie, Alma usilie.
Oh, no.
Taanza kulia kuanzia pale. No.
Kwa nini lakini alibidi? Alikuwa ameshajikaza. It's okay. Oh.
Kina dada tissue basi.
Ni machozi ya furaha jamani.
Karibu hiyo makeup mwambie na.
Ama E for energy. Kabumbu la brush na powder litaanza hapa hapa.
I trust you. I trust you.
It's okay.
Yeah, you're strong.
Yeah, be strong.
Yeah.
Yeah.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Alma, unawapa content. Unawapa content hawa jamaa. Alma alia kwenye utambulisho.
Headline hiyo jamani imeshatoka.
Habari za saa hizi. I am very emotional today. Very.
I'm emotional because hii ni ndoto yangu ya miaka mingi sana. And nina furaha kwamba leo rasmi the world inaenda kuweza kushuhudia something different in the entertainment industry. Naitwa Alma Abubakar Salum, famously known as Bronxy. Ni CEO wa Bronx Entertainment. Nimekuwa nafanya sana kazi za mziki, artist management. My brother Ali B, been together for over 13 years, working together. Ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa kunisupport kwenye ndoto zangu wakati naanza kufanya event, so I respect Ali B very much. Thank you so much. Napenda sana kushukuru familia nzima ya DSTV kwa kuweza kuamini na kuallow sisi kama The Makeover team showcase ndoto yetu. Briefly, idea ya The Makeover ni kipindi ambacho kinaenda kutafuta the best makeup artist from Tanzania. Kama tunavyojua, biashara ya makeup na urembo imekuwa inakuwa kwa kasi sana nchini kwetu, na tunaona kuna makeup artists wengi sana wakubwa, lakini wapo pia wadogo ambao wana vipaji na hawajapata nafasi ya kuonekana. Tumezoea kuona mashindano mengi ya talent yanahusisha dancers, musicians, but this time it's different. Tunaenda kuonesha dunia kwamba wapo watu ambao wanaweza kufanya makeup na biashara ya makeup inaweza ikachukuliwa kama kitu serious kubadilisha maisha ya mtu. I'm excited pia kwa sababu The Makeover isn't just a TV show and it's not about me. Ni kipindi ambacho nilikilenga ama kilikuwa aim yake kubwa ni kuchange maisha ya wale wasichana au wa mabinti ambao wanajihusisha na biashara ya makeup na hawajapata nafasi ya kuonekana. So The Makeover pamoja na DSTV inawapa platform na nafasi ya kuonekana ili kuweza kushowcase talent zao na kubadilisha maisha yao kwa jumla kupitia biashara hii ya makeup. Nisingependa kuongea sana, japokuwa ni mwongeaji sana, but leo it's a bit different. I'm very, very emotional one more time. Lakini I'm very happy to be here. Napenda kuwakaribisha my fellow judges, Jacqueline Wolper and Martin pamoja na Ceci waweze kusema chochote before we proceed.
Chief Judge Ifo.
E for energy.
I like that.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Mara nyingi nimekuwa nikionekana kwenye masuala ya fashion kwa miaka almost 12 sasa, lakini sasa hivi niko kwenye biashara mpya tunasema wedding planning, kwa sababu ni business ambayo ina opportunity kubwa sana. Kwa hivyo kuja show ya The Makeover, kutokana na experience na soko ambayo niko nalo, nitambua ni wakati sahihi wa kuweza kuwaelekeza wanaoingia kwenye biashara ya ulimbwende, ubunifu wa makeup za uso kwa wasichana, lakini pia ni biashara ambayo ipo maisha yetu yote. Yaani swala la makeup, swala la ndoa lipo kila siku, na huwa tunaamini siku ambayo unaenda kufunga ndoa, you always want to be pure, beautiful as much as you can, because unaamini kuna maisha mapya unaenda kuyaanza. Kwa The Makeover inaenda kuleta makeup artist ambao ata understand ufanyaji kazi, customer care, ubora wa bidhaa, kwa sababu unapokuja kwenye swala la makeup, hasa kwenye uso, hautegemei kupaka makeup ambayo ita react katikati ya shughuli yako. Saa 10 jioni unakuta uso umevimba kwa sababu ulipakwa poda ambayo sio ya kwako. Hautegemei siku yako ya harusi unamaliza kesho asubuhi pale mzee anauliza, hivi huyu ni wewe aliyekuwa jana au mtu mwingine? So for me naamini ni wakati sahihi wa makeup artist kutuletea wale mabi harusi ambao wanafanana na kile ambacho mimi kama bwana harusi nilikuwa nakitaka kutoka kwake. Kwa hiyo we are ready for that. I hope everybody ataweza kutazama, lakini pia kikubwa zaidi, ndoto ya Alma ilikuwa ni kuweza kubadilisha maisha ya wasichana ambao wanafanya biashara ya makeup. Kwa ndani ya show hii tutajifunza maisha binafsi ya hao makeup artists. Ukiacha tu kumuona amefungua ofisi, yuko pale na wateja, huyu mtu ametokea wapi? Sometimes ni muhimu sana kuelewa historia ya mtu na ukamsaidia kuweza ku overcome trauma na matatizo ambayo anapitia katika maisha yake. Kwa tusiangalie show tu kama show. Kuna comment tunazitoa, kuna maneno tunazungumza, kwetu tunafanya warembo waweze kuona nafasi iliyopo na soko lilipo. Kwa asanteni sana, I hope everybody will love the show.
Mama Pipi.
Hello, habari za mida hii, wadogo zangu hamjambo? Wadogo zangu ni wengi sana hapa. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa niwashukuru DSTV kwa kutufikisha hapa, lakini pia ni channel ambayo naendelea kuishukuru sana kwa sababu inaendelea kukuza tasnia, inaendelea kuvumbua vipaji, lakini pia kutuonyesha maproducer wakali. Nipende kuwashukuru waandishi kwa wito. Nikiwa kama msanii nasemaga siku zote sisi tunategemeana, tunawategemea nyie na nyie mnatutegemea sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia nipende kumpongeza rafiki yangu Alma kwa kutimiza ndoto yake. Ni kitu ambacho alikuwa anakiongea sana sana sana. Unajua before Alma alikuwa ni meneja wangu. Katika sanaa yangu, vitu vyangu, ananielekeza tupite huku tupite huku, kwa sababu mwenzangu amesoma kidogo. Kwa hiyo nilikuwa namtumia sana. So nampongeza kwa hilo, lakini pia the team, the whole team ya The Makeover. Unajua tukikutana watu wazima, kila mmoja anakuwa na tabia yake, kila mmoja anajua alikotoka. So kutana kwenye timu mkafanya kitu kizuri kuanzia day one mpaka mkamaliza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nipongeze The Makeover wote, crew nzima, majaji na kipindi tulichokiandaa, kwa kweli hatujapata shida kabisa. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Lakini pia ni waombe wa Tanzania wapokee sana hii The Makeover, kwani ni kitu kipya. Lakini pia ni kitu, sio kitu tu, bali kinaenda kunyanyua maisha ya single mothers, kina dada na familia kwa ujumla. Kwa hiyo kae tayari kwa ajili ya kupokea kipindi chetu. Asanteni sana. Slogan yetu ni
Ipo energy.
yes.
Aya jamani, huyu ni Madam Sesi, ni makeup instructor ambaye yeye pia kuna vitu vingi anavijua kuhusu kabumbu la brush na powder.
Habari za mida hii. Naitwa Cecilia Simon, famously known kama Smart Beauty Parlor Instagram. Mimi ni makeup artist, nina experience ya miaka mingi and kwenye The Makeover nitakuwa kama makeup instructor and judge. So mimi sio mwongeaji sana, but napenda kumshukuru sana Alma kwa kuniamini kuwepo kwenye The Makeover. I'm so happy kuwepo hapa DSTV and I believe kwamba tunaenda kuibua vitu vikubwa. Watoto wa kike wengi wanajua sana kazi lakini hawajulikani. So nina ile excitement ya kutaka kuwaonyesha vile vipaji ambavyo vimejificha huko chini chini. So mimi naombeni support yenu sana and I hope kwamba mtaenjoy The Makeover. Asanteni.
Okay. Sasa mi nataka tuondoke na slogan moja. Wakati tumeambiwa leo tunampata mfalme wa loko, lakini huyu mfalme wa loko amekuja rasmi na kabumbu la brush na kabumbu la brush. Okay, kwenye The Makeover mtashuhudia vitu vingi sana, mtapewa hisia mbalimbali, inawezekana zitakuwa za huzuni, zitakuwa za furaha, lakini kwa wale pia ambao hamjui chochote kuhusu makeup, njooni mtajifunza vitu vingi sana kuhusiana na makeup. Madam pale uniambia wewe hata foundation hujui namna gani ambavyo inapita pita usoni. Baraka Shemkindo ulisema unahitaji the full makeover, tunafanya pia hiyo pale ndani ya The Makeover. So kipindi chetu kitaanza rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 4, siku ya Ijumaa, na muda utakuwa saa 2 kamili usiku. Tafadhali tafadhali usikose, kwa sababu ukikosa dakika moja kuna vitu vingi sana unakuwa umemisi. Huyu Martin leo umemwona mpole, lakini kwenye show sio mpole. Huyu Wolper amelia, ana machozi yake yametoka huko. Kuna namna ambavyo anakuwa na hisia nyingi ndani ya The Makeover. So nisichukue muda wenu mwingi, asanteni sana kwa wote ambao mko hapa, asante nyingi sana kwa timu ya DSTV, shukrani kubwa sana kwa timu yote ya The Makeover. Nirudishe kwako Baraka.
Asanteni, naweza kurudi kukaa, tutarudi baadaye kupiga picha. Nafikiri Nafikiri sasa mmeanza ku refer back kwenye yale maneno niliyosema mwanzo, jinsi ambavyo Mnet kupitia Maisha Magic Bongo imekuwa ikiinvest kila mwaka kuhakikisha kwamba tasnia hii inakuwa, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania kwenye screen zetu tunajifunza mambo kadha wa kadha. Sasa pamoja na The Makeover, kulikuwa kuna kilio kidogo kwa wateja wetu. Jamani, siku hizi tunaona series tu, vipi kuhusu movies, mmetoa movies na vitu vya namna hiyo. Sasa Wafalme wa Loko campaign inarudisha pia Bongo Movies. Kwa hiyo kila Jumapili kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 4 kutakuwa kuna blockbuster movie ya Loko. Sawa jamani, turudi kule tulikotoka na tukasema Showmax imekuja, imefanya mapinduzi makubwa sana. Kuna show nyingi sana ambazo haziko DSTV lakini ziko Showmax. Kwa hiyo Wafalme wa Loko campaign inakuletea pia show ambayo ilikuwa kwenye Showmax iliyokuwa inajulikana kwa jina la Jivu, sasa itaanza kupatikana ndani ya Maisha Magic Bongo kuanzia tarehe 24 April. Lakini pia kutoka Showmax kuna show nyingine inaitwa The Wife. Hii of course ni South African, lakini imekuwa dubbed kwa Kiswahili kwa sababu ya market yetu. Naona Kiswahili kinapokuwa, nayo itaanza tarehe 26. Kwa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa havipo. Kwanza tupigiane makofi kwenye hilo. Sasa kuna show ambazo ni household na zimekuwa zikifanya vizuri. Mimi unajua huwa sipendi kusema uongo na siwezi kuficha. Kushoto kushoto, kulia kulia. Namba 1 na namba 2 show for a long time ni Huba na Jua Kali. Makofi kwao. Tumeona jinsi ambavyo viewership ya show hizi mbili sio tu Tanzania, mpaka hizi nchi nyingine za jirani, tunaona kabisa eyeballs zinaenda zikiongezeka kwenye kipindi cha hizi show zinapokuwa hewani. Sasa wao nao wanakuja na misimu mipya. Kwa hiyo Huba season 14 inaanza mwezi huu. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kuona storyline, kusikia, kuona watu wapya wanaingia na nitakuropoka, kuna vitu vingi sana vizuri, kuna plot twist nyingi sana kwenye Huba. Yote inakuja kwenye Wafalme wa Loko kipindi hichi. Jua Kali season 8, karibuni sana kwanza, nimewaona, makofi kwao. Nayo inaenda kuongeza utamu. Season 8 inaenda kufanya mambo mengine tofauti ambayo watu hawakuyategemea, lakini yote katika kuleta entertainment kwenye screen zetu. Mizani ya Ushambenga, wale wanaopenda mambo ya Ushambenga, season 24 nayo inakuja kipindi hichi hichi, bila kusahau vitu ambavyo ni existing vingine ambavyo vinaendelea. Kwa mfano, tulisikia wateja wetu wakituambia kwamba jamani, hizi movies series international especially za Kituruki tunazipenda sana, tukaleta season msimu uliopita tulileta ya kwanza na sasa tumeleta ya pili, My Name is Farah. My Name is Farah inaendelea. Kitu ambacho tumegundua ni kwamba Watanzania wanapenda sana hii, especially the storyline, na hii ni challenge kwa sisi kuhakikisha kwamba kama watu wanapenda vitu international, because of the storyline na quality ya kazi, basi na sisi tuendelee kuimprove kazi yetu. Kwa hiyo My Name is Farah itaendelea, lakini kipindi ambacho kimeanza siku za karibuni na kimekuwa na kime revolutionize. Unajua zamani tulikuwa tuna vipindi vya muziki ambayo DJ anaweka muziki wa kwanza, wa pili, videos tu zinaenda zikibadilika, na mwisho wake inakuwa boring kwa sababu unaanza kujua kabisa kutoka nyimbo hii naingia nyimbo hii, hakuna jipya. Mpaka alipokuja Mwamba Ali B Athumani akaleta kipindi chake, tayari eyeballs zimekuwa kubwa sana. Makofi mengi kwa Ali B. Lakini pia Kitimtim. Haya yote haya ni furushi moja ambalo linaingia kwenye wafalme wa loko, na ndio maana tunasema usikanyage waya, don't change that dial, don't change that channel. Kipindi hichi cha campaign kwa wapenzi wa mpira sasa, maana kuna mtu alisema hapa DSTV inajulikana tu kwa kabumbu la mpira, sio kwa kabumbu. Yeye amesema sasa kuna kabumbu ya brush. Mwenyewe nimezimia. Brush and powder. Powder. Kwa hiyo kwenye football tunaenda kwenye kipindi ambacho ndio football finals. Hapa sasa kutakuwa kuna finali ya FA Cup, kutakuwa kuna finali ya Champions League around the same time. Ligi zote zinaenda kuconclude huko England, Liverpool nafikiri wanakaribia kupewa kombe, Italy Serie A, lakini pia Spanish La Liga ambao mwaka huu imekuwa pia na upinzani mkubwa, huwezi kujua kama between Real Madrid na Barcelona nani atachukua. Vyote hivi vinaenda kuwa concluded kipindi hichi, lakini pia kuna CAF Champions League na Confederation Cup. Simba ni timu bado ambayo inaendelea kucheza. Jana nafikiri wamecheza, wamepigwa kidogo, wanayo nafasi ya kurekebisha matokeo watakapokuja hapa. Vyote hivi utaviona ndani ya DSTV. Kwa hiyo kwa kifupi, jambo kubwa la msingi kwa maana ya kampeni na vitu vitakavyokuwepo ilikuwa ni hilo
Kila siku ametoa.
kidogo. Naligusa. Sasa jambo jingine ambalo nitaka kuliintroduce kabla sijarudisha kwa Grace, kwa sababu ni muhimu sana. Again, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunapofanya mambo haya tunafungua pia milango, tunafungua milango ya watu ambao wameonyesha vipawa, wamekuwa na social influence, kuwachagua na kuwateua kama mabalozi, kwa sababu tumegundua sio kila siku watu watataka kumsikiliza Baraka anasema nini, sio kila siku watu wanataka kumsikiliza Grace anasema nini. Watu wanataka kuwasikia watu ambao wanawa influence. Ndio maana kina Hans Raphael ndio watangazaji wetu wa SuperSport, lakini ndio mainfluencer wetu. Hans, unaweza kusimama wakuone kwa kijana, lakini amebobea kwenye tasnia yake, na sisi tukamuona tukasema hapana, huyu anafaa kuwa huku kwa wafalme na sio sehemu nyingine. Asante Hans. Kwa leo tunatangaza mabalozi wengine watatu wapya ambao watasukuma kampeni yetu hii na wanaingia huku ndani kwenye ufalme. Balozi wetu wa kwanza, na naomba muwapigie makofi hii content iende. Atakuja hapa ataongea kidogo na mtakubali, sio kwa upendeleo, sio kwa uzuri wa sura, sio kwa sababu ndugu yake na fulani hapa DSTV, lakini ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kudeliver message ambao ameonekana sehemu mbalimbali kwenye social media, kiasi kwamba jina lake limekuwa likipopa hapa kwetu, kwa tunajua kabisa ataitendea haki brand, atatendea haki kampeni, na tayari yeye ni mwanafamilia. Naomba nimtambulishe balozi wetu mpya, makofi na vigelegele kwa Queen Masanja. Queen, unaweza ukaja mbele uongee kidogo na Watanzania, uwaeleze siri ya mafanikio yako na utuahidi utaenda kufanya nini, maana nchi 54 zako za kuona. Karibu.
Habari. Napenda sana kushukuru, kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu influencers Tanzania ni wengi sana na wengi wanafanya vizuri, lakini nafasi hii kubwa kutokea DSTV kwa kweli namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru Watanzania wote ambao wameendelea kunifuatilia. DSTV, asanteni sana. Kupitia nyinyi sasa hivi si Queen Masanja tena, bali ni Madam Regina popote ninapoingia. So nimeuona ukubwa wa Maisha Magic Bongo channel 160, lakini pia nimeona ukubwa wa mapokeo wa kazi nzuri ambazo zinafanywa na Watanzania ikiwemo kiongozi wetu wa Jua Kali, Bosi wangu Lamata. Kupitia kampeni yetu mpya ya Wafalme wa Loko, mimi naomba Watanzania msikanyage waya,
Thank you.
kwa sababu umefika wakati wa kutambua kuwa DSTV inafanya vizuri sana katika vipindi vingi, lakini vipo vingi ambavyo vinaenda kuendelea kutokea kama Brush and Powder, lakini pia season nyingi ambazo zinaenda kuonekana kupitia tamthilia mbalimbali ambazo tumeambiwa hapa na kiongozi wetu. Lakini pia naamini mimi pamoja na influencer wenzangu tutafanya kazi kubwa kubwa, tunaahidi hilo kwa sababu nafasi mliotupa sisi tume appreciate, hata sio kwa kazi nzuri tunayofanya. Si ni bingo, tumekula dili la maana kupitia DSTV. Asante sana.
Asante sana Queen. Afuka Queen nzuri hivi. Mashallah. Influencer wetu wa pili naye vile vile, kwanza kabisa kwa watu ambao wako kwenye social media, nafikiri mnafahamu kuna watu wana akaunti zao zaidi ya miaka 15, 20,000 hawajafika, na wanahangaika, wanapiga kelele, wanasukuma. Sio kitu kirahisi kwa mtu kuwa na numbers kubwa. Kwa kweli ni kutokana na ushawishi wake, lakini wakati mwingine mimi naamini na bahati ya mtu. Unajua hivyo vitu vingine sio rahisi kuvielezea kwa sayansi ya kawaida. Ukiona mtu ana over 10 million followers kwenye Instagram, jambo la kwanza salute, kwa sababu it's not easy, sio rahisi kabisa. Kwa hiyo huyu naye ni by merit, ana social influence kubwa sana, ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tukasema hawa ndio wafalme ambao tunawataka, hawa ndio watu ambao tunataka wa associate na brand yetu. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kumtambulisha influencer wetu mwingine ambaye atatusukumia kampeni yetu hii ya wafalme wa loko usikanyage waya, anayejulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Wolper, karibu.
Thank you. Nizimia. Oh, haleluya. Kwanza namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru sana DSTV kwa kuniona. Bwana DSTV brand kubwa bwana. Wewe ukichomeka popote ndugu yangu, funga siku 40. Kwa nashukuru sana na nafurahia sana nafasi hii. Niseme tu nitaitendea haki mno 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 jamani. Nashukuru.
Asante. Na naomba sasa niende kumtambulisha influencer wetu watatu kwa siku ya leo. Unajua kuna kitu unaweza ukawa unafanya na wanaokuangalia unapokifanya wanakuona kabisa huyu jamaa analazimisha, anatumia nguvu, ana force. Lakini kuna mtu anaweza kuwa anafanya hivyo hivyo, anatumia nguvu, ana force, lakini anafurahisha na inapendeza. Napenda mara nyingi sana kutoa mfano wa Ronaldo na Messi. Messi talented, anacheza mpira, anafanya hivi nini, kama natural, lakini Ronaldo unaona kabisa kwamba huyu jamaa ni juhudi, na ndio maana juhudi zake leo hii walipofikia, unaona kama mmoja anaporomoka haraka, lakini mwingine bado anaenda juu, kwa sababu juhudi is not a joke. Na watu wakiona juhudi ikifanyika vizuri, kwa kweli you go places. Huyu bwana anafundisha, anachangamsha, ana entertain, lakini amekuwa na big social influence. Ndio maana basi siku za karibuni akaingia na yeye akawa mfalme wa Morocco, na sasa tunamtambulisha rasmi tukiwa na furaha kubwa kabisa tukisema tunaye na tunatamba naye, anaitwa Ali B Asumani. Karibu.
Ningekuwa umemfanyia roho mbaya rafiki yangu. Jamaa na beef.
Yaani kweli, kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Mungu. Wa pili jamaa Masimba jamani. Ananifanya kila siku nafurahi, na pia napenda kujishukuru mimi mwenyewe kwa sababu juhudi zangu binafsi ndizo zimenifanya leo nimefika hapo. Na ningependa kuwaambia ndugu zangu, kama una kitu chako ambacho unajua unacho, tafadhali tuonyeshe ili tuweze kukupa nafasi, kwa sababu bila wewe kutuonyesha hatuwezi kukupa nafasi, hatuwezi kukufahamu wala hatutaweza kujua. Mimi hapa naitwa Asumani, jina ambalo nimepewa na Alma, na kushukuru shoga yangu, Mungu akubariki sana. Lingine ningependa kuwaahidi DSTV sitokaa niwaangushe, kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yangu mimi mwenyewe siku moja nijulikane nchi ambazo sijawahi kufika, na sasa hivi ni kweli kuna watu wananicheki na wananipa dili kwa sababu wameniona DSTV. Nashukuru sana. Mimi hapa nawaahidi tu sitowaangusha, na hii embe lingine mloniongezea hapo sasa nasemaje? Hakikisha alipo Asumani ndipo pati lilipo, furaha ilipo na mengine mengi yalipo. Somebody now, somebody say, hey! Mmenielewa sasa? Kuwa mfano, kuwa wewe ndo sababu ya watu kufurahi, ndio kuwa wewe sababu muda mwingine walie tu, maisha yenyewe ndio haya haya. Haina maisha mengine. I love you guys so much. Thank you so much for your support. I really appreciate it. Haya ndo mambo sasa. Oye, tuende, oye, oye. I say, are you ready? Karibu show. Yaani mimi na raha, mimi na raha mimi.
Umeona eh?
Nipigane makofi basi.
Unajua kuna watu wana bahati duniani. Fikiria unafanya kitu unachokipenda alafu unalipwa. Kama nilivyosema, Kwa hiyo hawa ndio watakuwa mabalozi wetu ambao wataenda kusukuma kampeni zetu, lakini huu ni mwendelezo tu wa vitu ambavyo nimesema mwanzo. Sisi kama kampuni ya MultiChoice tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kukuza tasnia yetu. Alinifurahisha sana Alma, japokuwa alikuwa ananihuzunisha kwa sababu sikupenda kumuona sad, japokuwa nilikuwa najua sadness yake ni happiness. Inaonyesha ni kiasi gani jamani kuassociate kufanya kazi pamoja na DSTV ina mean kwa watu wengi, sio kitu kidogo. Ndio maana sisi tunaposema ni wafalme wa loko tunamaanisha, hatusemi tu. Kwa haya machache, naomba nimkaribishe Grace ili tufanye ka protocol kingine kadogo kama mambo ya picha na nini na utaratibu mwingine utakaoendelea. Asanteni sana.